Leo kanisa linaadhimisha sherehe ya kupalizwa mbinguni mama yetu Bikira Maria. Tunajua kwamba katika kanisa hakuna mtakatifu mwenye sherehe nyingi kama mama yetu Bikira Maria. Sherehe, kumbukumbu, sikukuu zipo za kutosha. Na hii ni kwa sababu ya umuhimu wake katika mpango mzima wa ukombozi. Katika sherehe zote za mama yetu Bikira Maria, sherehe kubwa kuliko yote ni hii tunayoadhimisha leo. Ni kama vile katika kanisa tunavyosema sherehe kubwa zaidi ni Pasaka, kwa sababu ndio sherehe hasa ya ushindi, Kristo ameyashinda mauti. Kadhalika kumhusu mama yetu, kupalizwa kwake mbinguni ni kama kuonyesha ushindi wake ambao hauwezi kurudishwa. Ameshinda na haiwezekani akashindwa tena. Katika somo la Injili tumesikia masimulizi ya Mariamu, huyu mama tunayemwadhimisha leo, ambaye baada ya kupewa habari njema kwamba atakuwa mama mkombozi, kwa haraka anakwenda nchi ya milimani, nyumbani kwa Zakaria, nyumbani kwa Elizabeti. Na tumesikia yaliyofuata hapo, mazungumzo yake na Elizabeti, na baadaye ule utenzi ambao tunauimba kila au tunausali kila siku katika sala za jioni, sala za kanisa, breviari. Lakini swali ambalo tunaweza kujiuliza pengine, kwa nini tunasherekea sherehe ya kupalizwa mbinguni mama yetu, alafu sisi tunasimuliwa simulizi ambalo linaendana na kupashwa habari huyu mama? Ndugu zangu, Luka alipoandika injili hii hakuwa na nia tu ya kusimulia tukio la Bikira wa Nazareti kufunga safari na kupanda milima na kwenda kumwona bibi mzee na kufanya tu kile ambacho tumekizoea katika tafsiri zetu za kawaida za Injili, kwamba kumsaidia huyu bibi mzee ambaye kwa neema ya Mungu amekuwa mjamzito, au pengine kwenda kuchota busara za huyu bibi kusudi yeye ajue namna atakavyokabiliana na mimba yake yenye utata. Sio hivyo tu, pamoja na hayo kuna lingine kubwa zaidi katika maandiko haya tuliyosikia ambalo linatusaidia kumuelewa vizuri huyu mama. Mara nyingi tunasoma maandiko kwa juu juu na kwa hivi hatumpi heshima inayostahili huyu mama. Basi nimesema halikuwa tu lengo la Luka kuandika kipande cha habari kwamba huyu binti alikwenda huko milimani kumsaidia huyu bibi. Katika kila alichoandika Luka kilikuwa na maana. Anaingia nyumbani kwa Elizabeti, anamsalimu. Na Elizabeti anaposikia sauti ya Maria, kitoto kichanga kinaruka ndani ya tumbo la Elizabeti kwa furaha. Na Elizabeti anajazwa Roho Mtakatifu. Anaingia, anasalimu. Salamu inasikika. Mtoto tumboni anaruka. Na Elizabeti anashangaa, imekuwaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Mama wa Bwana. Neno Bwana hapa kwa viwango vyovyote vya jamii ya Kiyahudi linamaanisha Mungu. Kwa hiyo hata wale ndugu zetu wanaopata kigumizi cha kumuita Maria mama wa Mungu, wafungue macho yao vizuri, wasome maandiko vizuri na waelewe vizuri. Mama wa Bwana wangu kunijilia mimi. Popote katika Biblia Agano la Kale inapoandikwa Bwana, Bwana, tuseme sio popote, lakini sehemu nyingi inapoandikwa Bwana inamaanisha ni Mungu. Imekuwaje? Maneno haya ya Elizabeti sio maneno ya kwanza ya namna hii kutamkwa katika maandiko matakatifu. Daudi alitamka maneno karibia kama haya sanduku la agano lilipoingia katika hema yake. Alijiona yeye ni duni, yeye ni nani hata sanduku la agano liingie kwake. Kisha Daudi alilicheza, Alicheza katika uwepo wa sanduku akafurahi. Sanduku jipya na halisi na la kweli la agano ni mama yetu Bikira Maria. Yeye ndiye anayebeba agano la halisi. Kile lile agano la Musa lililokuwa linabeba ilikuwa ni kivuli tu cha agano jipya ambalo lingekamilika kwa kukubali kwa mama Bikira Maria kuwa mama wa Mungu. Kwa hiyo kama Daudi alivyofurahi kwamba agano sanduku limeingia, na tuseme kizazi kile cha kina Daudi na kilichofuata tangu Musa, uwepo wa Mungu ulikuwepo zaidi ndani ya lile sanduku. Sasa uwepo wa Mungu ni halisi ndani ya mama Bikira Maria katika Kristo Yesu. Imekuwaje neno hili hata mama wa Bwana wangu aje kwangu? Na sasa ni Daudi gani anayecheza? Ni Yohane Mbatizaji. Yohane aliye tumboni, kwa neema ya Mungu tayari anafahamu ukuu wa huyu aliyepo hapa. Na Elizabeth haishi tu kusema hivi. Anasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maneno haya pia sio ya mara ya kwanza yanatamkwa katika maandiko matakatifu. Yalitamkwa kwa Judith katika kitabu cha Judith na kwa Yaeli, ambao walikuwa ni wanawake, na kwa jamii ile na pengine mpaka sasa mwanamke ni dhaifu, sio wa kwenda vitani, sio wa kuwashinda adui, sio wa kupigana, sio wa kuangamiza watu maadui wa taifa. Yaeli na Judith walitekeleza mauaji ya maadui wa taifa takatifu na walipata sifa hizo. Nyie mmebarikiwa miongoni mwa wanawake. Elizabeth anapoyatamka maneno haya kwa Maria, anaonyesha kwamba huyu ni mwanamke, lakini naye atafanya maangamizi. Kama wale kina Yaeli na Judith walisifiwa kwamba wao ni wanawake shupavu, wameangamiza maadui, sasa Maria naye yupo kuangamiza adui. Umebarikiwa wewe na utakayemzaa amebarikiwa. Turudi katika kitabu cha Mwanzo. Uzao wako utaponda kichwa cha Ibilisi ambaye ndiye adui mkuu. Achilia mbali wale ambao kina Yaeli na Judith waliwaua. Sasa adui mkuu zaidi ni Ibilisi, na Elizabeth kiunabii ameshaona kwamba huyu mwanamke anahusika katika maangamizi ya adui wa kweli, Ibilisi. Baada ya sifa hizo ambazo Maria anatamkiwa, sifa ambazo zinaonyesha ukamilifu wa bikira huyu kutoka katika Agano la Kale na kuingia katika Agano Jipya, ndipo Mariamu naye anajibu kwa maneno ambayo pia sio ya mara ya kwanza sana kusikika katika maandiko matakatifu. Yalisikika kama sikosei na mama yake Samsoni, au sijui kama nimepitiwa kidogo, lakini yamewahi kutamkwa katika Agano Jipya, mojawapo wa mashujaa walipozaliwa katika Israeli, lakini kutakuwepo na tofauti kidogo. Na hivyo Maria anayatamka rasmi sasa kwamba yale yaliyotamkwa zamani sasa yanatamkwa kikamilifu. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Baba Mtakatifu Benedikto anasema ukuu wa Maria upo katika namna yake ya kumkuza Mungu na kujishusha yeye. Yeye awe mtupu kusudi Mungu awe ndani yake. Chochote kikubwa kitakachofanyika kupitia yeye ni kwa sababu ya unyenyekevu wake kumruhusu Mungu amtumie. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Na hapa tunaweza kutafakari kidogo na kufikiria juu ya hawa ambao bado hawataki kukiri kuwa huyu mama ambaye alitamka kwamba vizazi vyote watamuita mbarikiwa.
Sasa hao ambao hawataki kumuita mbarikiwa, hawataki kumpa heshima, ina maana kwa mujibu wa maandishi ya Mtakatifu Louis Maria de Montfort, wao mama yao ni Eva wa zamani, hawamtaki huyu Eva mpya ambaye amekuja kuleta kizazi kipya, kizazi cha Mungu. Yeye ambaye ni kichwa, ni mama wa kichwa cha kanisa Kristo, pia anapaswa kuwa mama wa viungo vilivyobaki, na hivyo wote tunapaswa kumsifu kwa kuwa na mama mkuu kama huyu. Ameeleza kusema mambo mengi, ameendelea kusema mambo mengi. Mwenyezi Mungu amenitendea makuu, rehema zake hudumu hata vizazi, amefanya nguvu kwa mkono wake, ama amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao, amewaangusha wakuu katika viti vya enzi na wanyonge amewakweza. Mtaalamu mmoja wa maandiko matakatifu amefafanua vizuri msemo huu wa Maria, nataka kuonyesha kwamba haikuwa lengo la Maria kuwazodoa, kuwasema vibaya wale wenye mamlaka, wale waliokuwa wanajiona wana nguvu, bali alikuwa anasema kwamba hata wale wanajiona wana nguvu, wale wanaojiona wana mamlaka, wanaojiona wana kiburi, mbele ya Mungu, Mungu anawaondosha mikono mitupu. Sio kwamba Mungu anawaangamiza, Mungu anawaondoa katika kiburi chao, katika majivuno yao, katika maguvu yao, katika kule kujifikiria kwamba wao wanaweza. Na wakiwa wanyenyekevu, basi kwa sababu Mungu amewaondoa kwa mikono mitupu, wakiwa wanyenyekevu, Mungu atawajaza roho yake na watafanya makubwa, sio kwa sababu ya maguvu yao, sio kwa sababu ya kiburi chao, sio kwa sababu ya kujiona kwao, sio kwa sababu ya akili zao, bali kwa sababu Mungu anawatumia. Na mwisho, Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu. Mtu mmoja akauliza, sasa miezi mitatu, miezi mitatu maana yake alienda mwezi wa 6, mimba ni miezi 9. Kwa hiyo Elizabeth anapata mtoto afu Maria anaondoka. Sisi tungefikiri angekaa tena miezi mingine, kwani mama anapojifungua si ndipo anapohitaji msaada zaidi. Haya yote ni kusudi yaendane na kile nilichokisema mwanzo. Sanduku la agano lilikaa katika hema ya Daudi kwa miezi mitatu. Sanduku la agano la kweli ambalo Elizabeth amelitambua linakaa kwa Elizabeth kwa miezi mitatu. Kwa hiyo huo ndio ukuu wa mama yetu ambaye anakuja kukamilisha kile kilichokuwa kwa picha, kwa ishara, kwa kivuli katika agano la kale. Sasa anakuja akionyesha ukamilifu wake. Hakuna kikamilifu zaidi kinachoweza kuja zaidi ya hapa. Nieleweke vizuri, sisemi kwamba Maria ni mkamilifu kuliko Kristo, lakini kwa unyenyekevu wake amefanywa kuwa mkamilifu. Katika somo la kwanza tumesikia simulizi la ajabu ambalo bila msaada wa kutosha wa kutafsiri vizuri tunaweza tusielewe chochote. Hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko. Hiki ni kitabu cha Ufunuo, kitabu ambacho kimeandikwa baada ya kuzaliwa, kuteswa, kufa, kufufuka na kupaa mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo. Na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake, taji ya nyota 12. Kwa hiyo somo hili limeanza tena na mambo ya sanduku la agano. Na tumeshaona katika Agano Jipya sanduku la agano maana yake ni nini. Ingaje hili lililoelezwa hapa, amesema sanduku la agano la Agano la Kale. Sanduku la agano la kale. Lakini baada ya simulizi hili tu, sanduku la agano la kale, mwandishi anaendelea, ikaonekana ishara ya huyu mwanamke anayekaribia kujifungua, ana mimba. Kwa hiyo huyu mwanamke sasa amekuja ghafla na lile sanduku limepotea. Kabla ya huyu mwanamke kujifungua, inaonekana ishara nyingine, joka kubwa jekundu, kiumbe wa ajabu. Nyoka wekundu labda kweli wapo, sijui, ingawa mimi sijawahi kuwaona.
Sasa huyu ana vichwa 7 na pembe 10. Sasa hizo pembe sijui zilikuwa zimejipangaje kwenye hivyo vichwa 7. Na vilemba 10. Kwa hiyo kila kichwa kilikuwa na kilemba chake. Sijui kama tunaposomea maandiko tunafikiria kidogo, tunasema huyu mtu alikuwa anatuingiza chaka, alikuwa anataka kutuambia nini? Ndugu zangu, kabla hatujaendelea kutafsiri somo hili, ni vizuri tuelewe jinsi vitabu vya kiufunuo vilivyo, hata vya Agano la Kale kama Danieli na vingine ambavyo ni vichache, lakini na hiki chenyewe cha Ufunuo ni vitabu ambavyo vinatumia lugha ya picha. Na hii kiasa cha Ufunuo kiliandikwa kwa kanisa la Wakristo waliokuwa wanateseka wa Asia ndogo, ambao wale watesi wao wangesoma hawangeelewa. Wale watesi wao ambao walikuwa hawajui Agano la Kale wangesoma hawangeelewa. Lakini kwa Wakristo ambao wanafahamu Agano la Kale wangesoma, wangetafsiri katika mwanga wa Ukristo na wangeelewa kilichoandikwa humu ni kitu gani. Huyu joka, hata bila kufikiri sana, hata bila kuambiwa, bila shaka tumeshaona kwamba ni shetani. Lakini kwanza hatujaenda kwa joka huyu, kwanza tumuone huyu mama. Amevikwa jua. Jua ni nuru isiyozimika, ndio taji lake, ndio sifa ya huyu mama. Hakuna nguvu kuliko jua. Wala kwa desturi za zamani, hata sasa hivi ndivyo tunavyoona. Jua ni katika aliyoomba Mungu, jua lina nguvu za ajabu. Sasa ndio taji, ndio nuru halisi, ndio taji aliyovikwa huyu mama. Amekanyaga mwezi. Mwandishi hajasema hivi kusudi tuone kwamba labda kuna namna fulani ya pambo juu jua afu chini mwezi kusudi huyu mama apendeze. Mwezi alikuwa mungu, mojawapo ya miungu katika dini za kipagani za wakati huo. Kwamba huyu mama anakanyaga mwezi, huyu mama ana mamlaka ya kukanyaga miungu ya uongo. Na mwezi alikuwa ni mungu anayechukuliwa kwamba ni mungu anayebadilika badilika, mungu wa majira. Wakati mwingine kako kadogo, wakati mwingine kako nusu, wakati mwingine kako robo tatu, wakati mwingine. Sasa mama amevikwa lisilobadilika na anakanyaga kile kinachopotosha watu. Yeye analeta utawala wa asiyebadilika, mwamba aliye mkamilifu, asiyekengeushwa na chochote. Baadaye tunaambiwa kwamba huyu mama atazaa. Lakini hili joka ambalo tayari nimedokeza sifa zake lipo tayari kummeza huyu mtoto. Lakini mtoto anachukuliwa haraka, anapelekwa mbinguni, na huyu mama anapelekwa nyikani ambako atatunzwa. Lakini huyu joka tumeambiwa tayari anakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Mwandishi kwa nyota anamaanisha ni wale watakatifu, tuseme bado anaishi, lakini wako katika hatari ya kupotoshwa na Ibilisi. Kwa hiyo anataka kuonyesha pia nguvu ya hili joka. Halifanyi kazi bure, lina wafuasi wake, lina mateka wake, linawaburuza na linataka kumwangamiza huyu ambaye ni mfalme wa kweli, ambaye atachunga watu wake kwa fimbo ya chuma. Na katika maandiko matakatifu kama Daudi alivyotabiri na inavyoeleweka, mwana wa Daudi ndiye atakayechunga watu wake kwa fimbo ya chuma, na hakuna mwana mwingine wa Daudi ni Maria, na hakuna mwana mwingine wa Daudi ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo hana mama mwingine ni Maria. Kwa hiyo hata kama imetumiwa lugha ya picha na jamii ya waamini wakati ule walichukulia huyu mwanamke kwamba ni jamii yote ya waamini, lakini kwa namna ya pekee ni mama Bikira Maria. Sasa tunaweza kujiuliza kama amepaa mbinguni, mbona tena shetani anamwandama? Huku kuzaa huku kusichukuliwe kama kule kuzaa Bethlehemu. Kuzaa huku kuchukuliwe kule uwepo wa mama yetu hata baada ya Bwana wetu kupaa mbinguni. Mateso yaliyolipata kanisa. Kristo amezaliwa kutoka kaburini na sisi tunazaliwa kwa ubatizo. Lakini hata baada ya kuzaliwa huku, hata kama mama yetu tangu mwanzo akiwa na Elizabeth alishajitangazia ushindi na akawa jiona kwamba amesha yote chini yake, na hata kitabu kilivyosema kwamba tayari anakanyaga yule Mungu, lakini bado vita vinaendelea. Yeye kwa upande wake ameshashinda. Kwa upande wetu je? Yeye hawezi kushindwa tena. Sisi je? Tunaweza kugeuka kuwa mateka wale kama ile theluthi ambayo Ibilisi anaiburuza. Ingaje bado kuna nafasi ya wao kuachana na Ibilisi na kukubali kuchungwa kwa fimbo ya chuma ya huyu mtoto wa Maria. Kwa hiyo kanisa linapoweka somo hili mbele yetu linataka kutuonyesha kwamba huyu mama kweli amepalizwa mbinguni, lakini sio mama ambaye amejiweka mbali na kanisa lake. Asubuhi nilikuwa nasikiliza redio BBC, kuwepo masimulizi ya waliokwenda kuhiji huko Kibeho, Rwanda. Walivyokuwa na BBC ni redio ya kidunia wala hata sio ya kidini, na nimeshangaa ameweka hilo simulizi kuhusu wale wasichana watatu kule Kibeho, Rwanda, waliotokewa na mama yetu, na mama yetu akawapa maagizo kwamba yasipofanyika Rwanda itaingia katika hali ngumu, na kweli hayakufanyika na Rwanda ikaingia katika hali ngumu. Huyu ndio huyu mwanamke ambaye bado anaendelea kuzaa katika uchungu. Maria bado analia mpaka kesho. Fatima, tunafahamu simulizi la Fatima. Anakuja bado anahangaika na sisi. Yuko mbinguni lakini bado yuko na sisi. Akita wapi? Sehemu ambayo unaonyesha mama wa Mungu, sehemu chache sanamu zake zikitoa machozi, matukio machache yamethibitishwa na kanisa. Ni mama aliyepaa mbinguni lakini bado anazaa kwa uchungu. Ni mama ambaye amekamilika lakini bado anatuangalia sisi dhaifu ambao tuko katika hatari ya kukokotwa na mkia wa lile joka. Ndugu zangu, imani kwamba Maria amepalizwa mbinguni ni imani ya zamani sana. Tena kanisa la Mashariki na sehemu iliamini kabla yetu sisi. Kanisa la Mashariki wao walimtaja Maria kama mama aliyelala, na baadaye masimulizi yao yanasema baadaye alilala, sawa, alikufa. Kama Kristo alikufa, kwa nini Maria asife? Kuna wachache ambao wanasema huenda Maria akufa. Mimi ninaamini na maandiko, sioni kwa nini Maria asife kama Kristo mwenyewe amekufa. Lakini walau kaburi lake halijulikani lilipo. Tangu mwanzo maandiko tofauti tofauti yanaeleza kwamba mitume hawakuliona kaburi lake. Na baadaye basi imani imekuwepo kwamba amepaa mbinguni. Na zipo sababu nyingi za kithiolojia kwa nini tuthubutu kusema kwamba huyu mama amepaa mbinguni. Na sababu mojawapo ni mtiririko tu wa kimantiki wa zile dogma za Maria, yale mafundisho rasmi kuhusu mama yetu Bikira Maria. Amekingiwa dhambi asili. Sasa kama amekingiwa dhambi asili, kwa nini ashiriki adhabu ya dhambi asili ya kuoza kaburini? Lakini kubwa zaidi tunarudi kule kule nilikokusema mwanzoni. Yeye ni sanduku kweli la agano, sanduku halisi la agano. Kwa hiyo agano likae mbinguni, alafu sanduku lake likae wapi sasa? Kwa hiyo kuna sababu nyingi za kimantiki za kuonyesha kwamba mama yetu amepalizwa mbinguni. Yeye ni mama wa kanisa, ni mama yetu. Na kupalizwa kwake mbinguni ni kusudi awe mkamilifu kabisa na aendelee kutusaidia tusije tukaingia katika dhoruba ya kukokotwa na mkia wa joka, Ibilisi, Shetani. Kwa vijana wapendwa, mnamaliza mwaka wa malezi. Na umisionari sio kitu kingine, ni kutangaza neno la Mungu. Sawa, hamui wa misionari leo. Bado kuna safari. Lakini safari ambayo lazima kujiandaa. Labda hapa hamkuwa mnajiandaa kielimu zaidi, au nisemeje, kitaaluma zaidi. Pengine ilikuwa kiroho zaidi. Huko mnakoenda sasa ni vyote, kitaaluma na kiroho. Dunia sasa inahitaji watu wenye akili, watu waliosoma, watu wanaojua kupambanua mambo. Ingaje bado tunabaki katika kile alichofundisha Baba Mtakatifu, sikumbuki yupi, kwamba pamoja na yote bado tunahitaji mapadre, tunahitaji wamisionari watakatifu kuliko wasomi. Ingaje usomi huwezi kuweka pembeni, lakini kwamba mnaenda kwenye taaluma sasa haimaanishi kwamba mambo ya kiroho yanawekwa pembeni. Lazima mkue kiroho na lazima muwe na kiongozi wa kiroho ambaye atawaongoza kusudi kuendelea kupambana, kwa sababu bado mna discern, bado mnaitafuta njia. Hamjawa na uhakika kama mnataka kuwa misionari. Hata kama kuna mmoja wenu anasema mimi nina uhakika kabisa, bado subiri hiyo safari inayoenda. Kutakuwepo na kusita, kutakuwepo na kufikiria kuondoka, kutakuwepo na hivyo.
Kwa hiyo bado mnaendelea na safari ya discernment. Lakini yote kwa yote mjue ni kutangaza damu ya Kristo inayokomboa, au kwa muktadha wa masomo ya leo, hasa ile la kitabu cha Ufunuo, kuzuia ibilisi asiendelee kuwakokota watu, wale mateka wa ibilisi wasiendelee kukokotwa. Ikiwezekana hata mwisho siku ya hukumu ile theluthi yote iwe imeachana kushikamana kama kupe na mkia wa ibilisi. Kwa hiyo ndio wajibu, kuziokoa roho zetu, kuziokoa roho zenu na kuokoa roho za wale mtakaokabidhiwa, kama Baba yetu Gaspari alivyofanya bidii. Bila shaka tayari mmesoma, sina haja ya kurudia namna ambavyo alifanya bidii kuhubiri na kuhakikisha kwamba watu wanaacha dhambi. Huo ndio wito mkubwa. Lakini pia kama alivyosema katika utangulizi, leo ndio siku ambayo shirika letu lilizaliwa. Kwa hiyo ni birthday ya shirika letu, na tunamshukuru Mungu kwamba limezaliwa katika siku muhimu kama hii, na Gaspari haraka aliliweka chini ya Bikira Maria. Kwa hiyo tunaamini mama yetu anaendelea kulitunza, na nyie pia mjiweke chini ya Bikira Maria. Juzi nilikuwa naona clip moja, padre mmoja kijana ndo amepadirishwa, sijui jimbo gani, nafikiri Musoma au Mwanza, sikumbuki vizuri. Baada ya upadirisho wake, nafikiri kabla ya baraka ya mwisho, alipiga magoti mbele ya sanamu ya Bikira Maria, akasali sala nzuri sana ya kujiweka wakfu. Na alipokuwa anasali, alikuwa anasali kwa hisia kweli, unamwona huyu ni mtoto kweli wa Bikira Maria. Mamangu usiniache, angalia upande wangu mama. Maneno mazuri sana. Nimetazama zaidi ya mara 5 nikatamani na mimi upadirisho wangu ungerudishwa nyuma nifanye kama alivyofanya yule kijana. Sasa na nyinyi sio lazima msubiri mwe mapadre ndio mfanye hivyo. Sala za kujiweka wakfu ziko nyingi, ni vijana wa mtandaoni, mkiangalia tu Consecration to Mary zipo, vitabu vipo. Ni vizuri ukajiaminisha kwa huyu mama, unajikabidhi kwake. Ayo mama yako akutunze kama alivyomtunza Yesu. Lakini pia ni siku ambayo provinsi yetu ya Tanzania ilizaliwa miaka 10 iliyopita, 2005. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa baraka zake ambazo ametujalia provinsi yetu, na tunaomba basi muungane nasi kuiombea provinsi yetu ya Tanzania na shirika kwa ujumla. Muungane nasi pia, mwaka huu ni muhimu sana kwa shirika letu, tutafanya mkutano mkuu wa shirika kidunia. Kwa hiyo mama wa Mungu aendelee kututunza, aendelee kutuongoza. Kwa baadhi yetu ambao bado labda tuko kama sehemu ya ile theluthi inayokokotwa na ibilisi, mama yetu atunusuru, mwanaye atumie fimbo yake ya chuma tu ponde atunyofoe kwenye huo mkia wa ibilisi, na sisi tupate nguvu ya kuwasaidia wengine ambao wanaelekea ndiko siko. Tumsifu Yesu Kristo.